Hadithi: Nyota Mbili za Delhi. Katika mji wenye pilika-pilika wa Delhi, aliishi msichana jasiri na mrembo aitwaye Ishita Verma. Ishita alikuwa mwanafunzi wa uhandisi mwenye ndoto ya kutengeneza daraja litakalounganisha vijiji viwili vilivyotengwa na mto mkubwa. Alikuwa msichana wa ndoto kubwa, lakini familia maskini. Wakati huo huo, kijana tajiri na mwenye kiburi aitwaye Arjun Singh Rathore alikuwa akirudi kutoka kusoma Marekani. Arjun alikuwa mtoto wa mwanasiasa maarufu, akijulikana kama kijana anayejivunia mali na jina la familia. Siku moja katika maonyesho ya vitabu, Ishita na Arjun waligongana vibaya. Vitabu vya Ishita vikadondoka chini na Arjun kwa dharau akasema, "Unapaswa kuwa makini, Miss Village Girl." Ishita alimjibu kwa ujasiri, "Hata mali ya familia yako haiwezi kukununulia heshima, Arjun." Kwa mara ya kwanza Arjun alishangazwa na mtu kumjibu kwa ujasiri huo. Baada ya siku chache, Chuo Kikuu cha Delhi kilitangaza mradi wa pamoja wa wanafunzi, Daraja la Ndoto. Kwa bahati, Arjun na Ishita waliunganishwa kwenye timu moja. Ishita alikuwa na ujuzi, Arjun alikuwa na mtaji na ushawishi. Mwanzoni walipingana kila wakati, Arjun akitaka majina na heshima, Ishita akitaka maendeleo kwa jamii. Lakini kadri walivyoendelea kushirikiana, waligundua walihitaji kila mmoja. Polepole, chini ya mvutano na mabishano yao, moto wa upendo ukaanza kuwaka. Usiku moja walikuwa wakipima eneo la daraja karibu na mto Yamuna. Ishita alianguka na karibu kujeruhiwa, lakini Arjun alimshika kwa nguvu. Walipokutana macho, kimya kilitawala. Arjun alijikuta akimwambia, "Kwa mara ya kwanza najisikia kuwa na mtu ambaye ananiona si kwa jina langu, bali kwa mimi ni nani." Walianza kukutana mara nyingi zaidi. Arjun alimsindikiza Ishita nyumbani kwa baiskeli yake, wakicheka njiani. Ishita alianza kuona upande mwingine wa Arjun, kijana mwema aliyejificha nyuma ya kivuli cha familia yake. Lakini mapenzi yao hayakuwa rahisi. Baba yake Arjun, Mr. Rathore, alipogundua uhusiano wao, alikasirika sana. "Familia yetu haiwezi kuchanganyika na familia duni kama hiyo. Unapaswa kumuoa Priya, binti wa waziri mkuu." Habari zilienea haraka na jamii ilianza kumzungumzia Ishita vibaya. Wengine wakasema anamfuata Arjun kwa pesa na hadhi. Ishita akiwa na maumivu makubwa, aliamua kuachana na Arjun. Arjun hakukubali. Aliamua kuacha starehe na mali ya baba yake. Alijiunga na mradi wa daraja kwa nguvu zote, akitumia mali yake mwenyewe bila msaada wa familia. Alienda nyumbani kwa Ishita na kusema kwa machozi, "Ishita, bila wewe mimi si Arjun. Wewe ndiye unayenifanya nijisikie hai. Sitakubali dunia inipokonye wewe." Baada ya miezi michache, daraja lilimalizika. Watu wa vijiji viwili walikusanyika kushuhudia sherehe ya kufunguliwa kwake. Ishita na Arjun walipanda pamoja jukwani wakiwa wameshikana mikono. Baba yake Arjun, akiwaona azimio la mwanawe na upendo wa dhati, hatimaye alilegeza moyo. Alisimama mbele ya umati na kusema, "Mwanangu amefanya kile hata mimi sikuthubutu kufanya. Kumjua mwanadamu si kwa mali bali kwa moyo. Leo nakubali mapenzi yao." Miaka 2 baadaye, Ishita na Arjun walifunga ndoa ndogo lakini yenye furaha. Daraja lao likawa alama ya upendo wao, likiunganisha si vijiji viwili pekee, bali hata familia mbili, tabaka mbili na ndoto mbili. Waliishi kwa furaha wakikumbuka maneno yao ya kwanza ambayo sasa yamegeuka kuwa ukweli. Upendo wa kweli ni kama daraja, hufunika mito, hufunika umbali na hufunika tofauti zote.